Na isikilizwe na wanawake wote wa Afrika. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Dada yangu amka, shangazi yangu amka, binti yangu amka, mrembo amka, bibi amka. Wenzako walishaamka kitambo, wako mbali, wanarusha hadi ndege na wengine wanaendesha nchi, majeshi, wizara, majimbo, mikoa na makanisa. Wanaitwa wafalme na machifu. Wamekuwa gumzo ya mtaa, wanatikisa hata vilivyogoma kutikisika. Mrembo amka, warembo wenzako sasa wanahudumia waliowahudumia maana uwezo wanao. Wamejikomboa kutoka kwenye ule utumwa, wasiweze kuishi na mwanaume asinihudumia. Kwanza, wanaume wenyewe wa kukuhudumia nyakati hizi wako wapi? Amka wangu. Uwezo unao, unahitaji nia na utashi. Hata maharage yaliyotupwa jalalani kwamba yameoza. Hayafai kwa kitoweo, mvua iliponyesha tu. Yaliota na kuzaa maharage matamu yakaliwa na waliotupa. Amka mamdogo, ngonjera za wanawake tukiwezesha tunaweza zinakuchelewesha sana. Wenzako huko hawapo tena. Usisubiri kushirikishwa, shiriki. Usisubiri kuwezeshwa, weza. Mbona wenzako wameweza? Wamewezaje? Endelea kujidanganya kwamba wamehongwa, vitu vingine muwe mnauliza. Dunia hii nani atakuhonga maisha? Thubutu, amka piskali. Bibi yangu umezeka huna kitu kwa sababu uliambiwa mwanamke ni kiumbe dhaifu na wewe ukaamini hivyo. Hii ni dhambi, tubu kabla hujafa. Mwanamke si kiumbe dhaifu, hivyo wewe bibi yangu, mwanamke angekuwa kiumbe dhaifu wanaume wangehonga pakubwa na kula padogo. Kwani hujawaiona muongaji mahiri akidumu na shati moja kama bendera ya chama kwa miaka yote? Na wakati ana kipato cha kubadilisha shati. Unapoambiwa hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke uwe unaelewa kirahisi. Wanaume wote ni laini kama mkate kwenye chai. Misuli minene, kifua kipana, sauti nzito na ndevu za mwanaume havikufanyi mwanamke kuwa kiumbe dhaifu. Udhaifu na uimara wa mtu katika dunia ya leo haupimwi kwa mabavu. Unapimwa kwa akili, maana dunia inaendeshwa na watu wenye akili tu, nguvu peleka shamba. Hata Nyerere anakuambia binadamu wote ni sawa. Kama huamini wapime kwenye mitihani uone. Kuna wanaume watashika mikia na wanawake watashika vichwa. Kwani ni wanawake wangapi wamepata division 1 na wanaume wangapi wamepata division 0? Tafuta kitabu chake cha uhuru wa mwanamke usome, mpigie butiku Nyerere anacho. Humo Nyerere kaongea mengi. Anasema hata utamaduni wa mahari unawafanya wanawake kuwa watumwa wa mwanaume. Labda nikwambie kitu shangazi. Dunia bila mwanamke ilikosa utamu. Adam ni shahidi, alitia huruma mpaka Mungu akamtengenezea piskali. Adam alivyoicheki, akafurahi, kisha akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Soma Mwanzo 2, mstari wa 23. Halafu Adamu alipewa kifaa bila kulipa hata senti 5. Kifaa fresh kipya. Wazungu wanaita unused. Siku hizi bila kulipia hupati. Sijui haya mambo ya mahari yameandikwa wapi. Tusije kuwa tunatenda dhambi mjue. Oh, kwamba mahari ni zawadi kwa mzaa chema, kwa hiyo mama mwanaume ni mzaa balaa. Kama mwanaume atamwacha baba yake na mama yake ataungana na mkewe. Nao wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nini mmoja atozwe na mwingine atoze? Ndiyo maana Nyerere anasema utumwa hauwezi kuisha kama wanawake wataendelea kuuzwa kwa jina la mahari. Kwa mtazamo wa Nyerere, mahari ni mapato yatokanayo na mauzo ya binti zetu na ununuzi wa wake zetu. Binti yangu amka, wenzako walisha achana na danganya toto ya mwanamke ni chombo cha starehe. Sasa wanaitwa chombo cha mafanikio. Kila nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna chombo cha mafanikio. Kila nyuma ya mwanaume aliyefilisika kuna chombo cha starehe. Akina Mai, nikwambie kitu. Haya mambo ya kujiona vyombo vya starehe ndo vimechangia mwanaume kuoa wake wengi ezifu na kusanya machupa ya bia. Kwani bia nazo si vyombo? Hujasikia wahuni wakisema jamaa kapiga vyombo? Hata fumanizi afumaniwe mwanaume. Akifumaniwa mwanamke so. Niliwahi kuuliza kwa nini na kwa hivyo.
Vijana wakaniuliza eti mwalimu, kati ya ufunguo unaofungua kila kufuli na kufuli linalofunguliwa na kila funguo utachagua nini? Nchi hii na vijana wa hovyo? Swali gani hilo sasa wameniuliza? Amka ewe piskali ili uwe na uhuru wa kuchagua na kupenda. Sio kila siku wewe ni wa kuandaliwa vizuri tu. Kwa nini na wewe usiandae? Kwani wewe ndio wa kufikishwa tu, lo, badili giza kuwa nuru. Msichana akimtokea mvulana anayempenda asiitwe malaya, aitwe mjanja kama mvulana tu. Mvulana akimtokea msichana anayempenda anaitwa mjanja. Hata faini za fumanizi haziko fair. Yaani mkifumaniwa faini anakula mwanaume aliyeibiwa mke na sio mwanamke aliyeibiwa mume. Kwani hili mnaliona liko sawa? Amkeni wanawake kulipinga hili. Si mnataka haki sawa? Haki sawa haina maana mpambane kuwa wanaume, hapana. Pambaneni kuwa wanawake zaidi. Naposema muwe wanawake zaidi, maana yake fanyeni jambo ili kila mtu atamani kuzaliwa mwanamke. Hata inapotokea wanandoa wamechelewa kupata mtoto, vidole asinyoshewe mwanamke. Kumbe haitoshi kuimba I am superwoman tu. Onyesheni huo superwoman kwa vitendo. Denis Mpagaze anakuambia rusha 5,000 ujipatie vitabu vyake kati ya hivi: Ukombozi wa fikra, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na wasomi huru gerezani, M-Pesa namba, anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.